Henock Inonga ni mabeki ambao wanaupenda sana mpira. Kwa hiyo walikuwa wanakosa mtu kuja kuwazibia nafasi. Kama wanapanda hakuna mtu ambaye kuzibia nafasi. Unaona Shomari Kapombe alikuja kucheza lakini hakuwa kwenye ubora ule wa kuwa kama nafasi ya kiungo.
Au idara ya ulinzi Simba imekuwa shida?
Idara ya ulinzi iko vizuri sana. Idara ya ulinzi iko vizuri sana. Ni changamoto ndogo tu ambayo inatokea hasa namba 6 asilia. Unajua dhani baada ya kumaliza Putin mpira wake Tanzania ataenda kwao huko awe mshauri kwenye mambo ya jeshi kuhusiana na swala la ulinzi. Kama timu yuko Putin kwenye swala la kujilinda na kwa liko vizuri sana.
Kwa staili hii Simba inaruhusu sana mabao, inacheza na Ahly Mwarabu.
Lazima unajua kocha ameshaona lazima aje afanyie marekebisho kwenye eneo hilo hapo, kwa sababu unaona tunaenda kucheza na klabu kubwa, klabu ambayo ina mafundi pengine kuliko hata pengine Singida United. Kwa hiyo lazima tufanyie marekebisho ili kusudi ile lango letu lisifikiwe kwa haraka. Unaona hata tulivyotolewa na Ahly ni kwamba tuliruhusu magoli mengi nyumbani, tukaenda ugenini tukaruhusu goli moja. Kwa hiyo lazima kocha afanyie marekebisho pale ili kusudi twende sasa kwenye nchi ya ahadi.
Shukrani sana.
Asante. Umeacha mic?
Ongea hapo kidogo.
Yeah.
Nakusikia. Ngoja. Hapo kidogo unaweza kaongea. Ushindi leo unazungumziaje?
Mechi ilikuwa ni ngumu. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mchezo ulikuwa ni mgumu lakini tumemaliza salama, wachezaji hakuna aliyopata injury yoyote. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Unajua pointi tatu za leo zilikuwa zina umuhimu sana. Unajua tunataka tusogee kwenye nafasi ya pili, tujikite na sisi mizizi kama mpinzani wetu alipokaa juu pale kwenye kilele cha ligi kuu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu anawapongeza Simba. Pointi tatu za leo zilikuwa ni muhimu sana. Umeona kipindi cha kwanza timu ilikuwa vizuri sana. Changamoto kubwa ambaye baada ya kuja kuumia kiungo mkabaji pale Mzamiru Yassin, kocha akaweza kufanya sabu kumweka Shomari Kapombe. Kwa hiyo ubora wa Shomari Kapombe leo hakuwa kwenye fomu nzuri ya kuweza kucheza namba 6 asilia. Kwa hiyo changamoto ikawa unaona makosa ambayo yametokea, tumeweza kupoteza clean sheet kwenye mechi ya leo. Nadhani sio performance nzuri kuruhusu clean sheet kuchezewa. Unajua leo tumecheza na Singida, lakini mimi nawaza sana kimataifa kwa sababu mimi nadhani kwa Simba yangu kwenye nafasi ya ubingwa mimi naweza nikasema tumemwachia Yanga. Mimi naiwaza sana walau kwenda nusu finali. Kwa hiyo performance hii nadhani kocha aangalie kwenye sehemu ya ulinzi ili kusudi kuweza kuboresha ili kusudi tusiwe tunaweza kuruhusu goli. Unajua tunapocheza na timu kubwa wanaweza kutumia madhaifu yale yale ambayo madogo madogo haya ambayo tunapoteza clean sheet. Umeona kwa Coastal Union tumepoteza clean sheet leo, clean sheet pia. Kwa hiyo kocha lazima aangalie kwenye safu yake ya ulinzi, aongee na mabeki wake vizuri na viungo waweze kuelewana ili kusudi kwenye mechi ya kimataifa tusiweze kuruhusu goli. Unaona kitu ambacho kilitutoa kwenye hata EFL tulipocheza na hawa Ahly ni kuruhusu magoli mengi nyumbani.
Katika mchezo huu wa leo umeona mabadiliko gani ambayo yamebadilika kutoka mechi iliyopita hadi saa hii ya mechi ya leo dhidi ya Singida?
Mimi mabadiliko naweza nikasema labda kwa mchezaji mmoja mmoja, nimemwona Fred Michael ambaye amecheza hapa ni tofauti kabisa na yule ambaye amenani Tanga. Kuna kitu ambacho Fred Michael sasa anatuonyesha kwamba ana kitu, lakini changamoto kubwa ana kauzito fulani. Fred Michael tatizo lake ni kwamba unajua ni ametoka kwenye ligi ya Zambia, amefunga zaidi ya magoli 15. Kwa hiyo anataka ule yani aje ile performance ambayo ameitoa Zambia aje hapa kwenye ligi ya NBC isome kwa haraka. Kwa hiyo kinachomtesa nimemwangalia ni uharaka. Hiyo ndio changamoto, lakini mchezaji mzuri inatakiwa tumpe muda. Tukimpa muda anadhani kuna vitu ambavyo atabadilisha.
Tathmini ya mchezo wa leo dhidi ya Singida, lakini utaenda kukutana na Al Ahly kutoka Misri katika klabu bingwa. Vipi, unahisi mwalimu abadilishe kipi ili kiwe zaidi na ubora ili Simba endelee kupenya katika anga za kimataifa?
Kwenye anga za kimataifa mimi nadhani kwa Simba yangu nimekwisha kukwambia kwenye eneo la ulinzi, ulinzi kujilinda. Unajua bora uwe na timu butu ambayo haifungi na bora usifungwe. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba inatakiwa atibu kwenye eneo la ulinzi, changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwenye kutengeneza nafasi. Unajua kama kwa National Ahly kupata nafasi mbili ambazo zinaweza kuzaa goli inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekamilika kwenye kila idara. Umeona leo mechi walao mimi nilikuwa nazihesabia goli ilikuwa tushinde hata goli 7. Sasa inatakiwa kuna vitu ambavyo wamefanyia kwenye ushambuliaji. Kama unapata nafasi mbili inatakiwa uzitumie hizo hizo. Kwa timu kubwa kama Ahly kuwafunga goli 4 au 5 inakuwa ni ngumu. Kama unapata nafasi ya kushinda mbili inatakiwa usishinde. Kwa hiyo issue kubwa kocha aongee vizuri na wachezaji wake namna ya kutengeneza nafasi. Tukiweza kuwini goli mbili tutaenda kule kwao kwenda kuimaliza mechi. Kwa hiyo issue kubwa kwenye kulinda na issue kubwa kwenye utengenezaji wa nafasi.
Shukrani sana brother.
Asante.